Tanzania. Wakati siku ya matumizi ya simu bandia zikiendelea kuyoyoma, Tume ya Ushindani Tanzania FCC imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanya biashara wanaoendelea kuagiza simu bandia zilizopigwa marufuku kutumika hapa nchini. Huyu hapa Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatupasha zaidi.
Halo? Halo? Eh, vipi?
Juni 15 mwaka huu majira ya usiku ndiyo siku maalum ya utekelezwaji wa agizo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA linalolenga kuzima simu zote bandia zilizoingizwa hapa nchini kwa njia za magendo. Ingawa zoezi hilo linatambulika kwa walio wengi, lakini cha kushangaza simu hizo bado zinaendelea kuuzwa mtaani, hatua ambayo imeilazimu Tume ya Ushindani nchini kuingia madukani na kufanikiwa kukamata simu bandia zenye thamani ya shilingi milioni 39.3. Frank Mdimi ni afisa mwandamizi mawasiliano na mahusiano ya umma wa tume hiyo.
Bidhaa bandia zina athari kwa wananchi. Kwa hiyo pale unaponunua bidhaa bandia na ukaipeleka sokoni, mtu akanunua, unawaathiri wale wananchi wanaonunua bidhaa ile kwa upande mmoja, lakini pili, unaikosesha serikali mapato halisi ya ile bidhaa na unawatia umaskini wale wanaoendelea kununua bidhaa ile, kwa sababu kwa kuwa haina maisha marefu utaendelea kujikuta unanunua kila wakati katika muda mfupi.
Wakati hali ikionyesha kuwa tete miongoni mwa Watanzania wengi kwa kuhofia kukosa mawasiliano kutokana na kutokuwa na uhakika kuhusu ubora wa simu wanazozitumia zikiwemo zile wanazoendelea kuuziwa, Channel 10 ikalazimika kupokea maoni ya baadhi yao.
Kinachotakiwa kwa serikali ifanye ni kuhakikisha kinazizima, lakini hao waingizaji wa simu wapewe jukumu la kuhakikisha wanakuwa na store maalum ya kukusanya zile simu, zitunze na ikiwezekana ziweze kurejeshwa. Sisi tunafurahi serikali kwa maamuzi iliyofanya, imechukua hatua mwafaka kwa kuzuia vitu hivi feki, kwani itatusaidia sisi katika utunzaji na uundaji wa mazingira na maeneo yetu yatakuwa salama zaidi.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.